Jina la ukoo naitwa Gembeshi Daudi Magese. Mimi ni mzazi wa watoto waliouawa. Mtoto wa kwangu aliyeuawa mkubwa anaitwa Didi Daudi Magese. Mtoto wangu huyo umri wake alizaliwa mwaka 2000. Mwingine anaitwa Rusanika pia James Magese. Leonard Madumila watatu huyo. Mwingine anaitwa Amosi, wakiwa watoto wanne. Tumeenda na mkuu mwenyewe wa polisi wa upelelezi kwenye tukio kijiji cha Mbatamila, Tunduru, kata ya Nampungu. Tumeenda kufukua maiti tukiwa naye. Walipowaua wale watoto wanne, kisha wakapola ng'ombe 220, ng'ombe rasmi na punda mbili na kondoo mmoja. Mazingira ya watoto wangu ilikuwa ni tarehe, mimi nitoka kule Mbeya, nitoka tarehe 13 mwezi wa 7. Nikitoka tarehe 13 nilikuwa na siku kama mbili hawapatikani kwenye simu. Nikasema labda simu ikamaliza moto au kapoteza simu huyo Didi. Hatukuwasiliana nao mpaka nilipokuja kufika simu hazikuendelea kuwasiliana kupatikana. Tuliendelea kuwatafuta kujua kwamba tukaambia kwamba watoto wachungaji wa hivyo hivyo wanaendaga mapolini, inawezekana huko polini sehemu zingine hazina mtandao. Tuliendelea kuwatafuta hivyo, simu hapatikani na kuwatafuta tu kama kienyeji. Hatuna hili na hili, hatukujua kinachoendelea. Basi paka tukaenda polisi kupeleka kwa mtendaji, tukapewa barua, tukapeleka ofisi nani polisi, kaambia kwamba endeleeni kutafuta, yawezekana huko mapolini tu wanachunga. Hatua ya kwanza hiyo, mara ya kwanza, taarifa ya kwanza. Taarifa ya pili nilipotafuta tena ikarudi mimi polisi, nikachukua barua nyingine kuongeza tena kwa mtendaji kupeleka watoto wale hawapatikani, tunaomba serikali tusaidie kwa hili, bora mfanye utaratibu hata kwenda kupima sehemu zile au kutumia njia zingine hata ndege. Nitoa ushauri mimi polisi pale Tunduru. Naweza mkatumia hata ndege kuwatafuta, kwa sababu mkipiga picha zile ng'ombe zitaeleweka na wale wataeleweka. Wakasema hapana, njia rahisi labda ni simu yao. Simu yao zile zitapatikana kwenye mtandao, ni njia rahisi. Kweli wakachukua namba za simu za wale watoto Didi. Baadaye sasa tulipokuja kufika ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 9 tulipopata ufumbuzi. Ilikuwa tarehe ngapi? Nimesema kati ya tarehe 9 au 10. Tulipata tarehe 9 muda wa saa 8 tukiwa tunatembea tukiwa watu 10, tuna mizunguko sasa ya kutafuta, na polisi tulishatoa ripoti na wanaendelea kufanya uchunguzi wa simu. Tulipofika kwenye kambi ulipokuwaga na kaa, mmoja wapo sijui ni huyu alianza kuokota kafimbo, tena ni haka. Akasema walishaacha na haka kafimbo haka. Ndio alikaokota amekapaki kwenye zizi. Akasema haka sisi Kisukuma tunaita lulindi la kupekechea moto huu. Ndipo aliposema wameacha naka kalulindi. Kweli ye. Baadaye sasa tukaenda pale wote ni kama tunashiriki kuangalia haka kafimbo haka ndio chanzo. Tulipofika pale tunasimama simama pale kama tunakaa kwenye mamiti yaliyechimbiwa yale. Mimi nikaona kakopo fulani keupe kako sehemu za kwenye mlango wa ng'ombe kuingia kwenye zizi la zile ndama. Nikachukua fimbo nikaanza kukachoma hivi, nipoka chimbua hivi, nipokapiga kakalia ndani. Nikafika kuna nini? Nikakachukua kale kakopo nikafungua, nikakuta shilingi 1100 za mawe za vichere, shilingi 200 za 200 200 mbili na za 100 100 ni mbili na za 500 moja. Kasema wameacha na hela. Tukamba hapa anaweza kaacha hela kama tunataniana tu, anaweza kaacha hela hapa. Wakaanza kutazama tazama sasa wote. Kisha kidogo kuna kaka yangu wa kwa baba mkubwa Shija tukiwa naye. Walianza sasa kuzunguka zunguka eneo la mazizi. Baadaye yule akaona ni mkono wa shati umejitokeza, umefukiliwa. Pale wamechimbua pale, wanyama wamechimbua, kumbe sijui ni fisi sijui ni chui, wamechimbua pale, ndo akaona mkono wa shati ukajitokeza. Akasema jamani, hebu njooneni hapa, kuna nini hapa? Naona tu harufu ipo, alafu na mkono wa shati umejitokeza, kuna nini? Yeye amesimama. Na mimi nilienda, wote tulienda pale. Nikaliacha hata hili kopo pale mlangoni. Tulipoenda pale, kwanza kutazama kweli mkono wa shati umejitokeza, urefu wa mkono ka shati kama hapa. Nilianza mimi kuchukua fimbo kulichoma ile shati, kuliinua hivi ni gumu. Baadaye nilipotoa fimbo nikataka kuichomeka fimbo, nikaona nikazama haraka. Nikashtuka, kuna nini hapa? Tukiwa watu hata 10. Basi ndo tukashtuka sasa, hapa kuna nini? Baadaye tukaona kuna mifupa miwili pembeni kama hapo. Ile mifupa miembamba miembamba mirefu, huku ina kama lungu kidogo na huku nyembamba. Tukaulizana kwamba huu mfupa ni mnyama gani huu? Kila mtu akasema sijui, sijaona mfupa wa namna hii. Hatukuona. Kila mtu alishindwa kuyapata majibu. Huu mfupa wa nini? Tukashtuka. Tukapiga simu kwamba jamani tujaribu kuwapigia simu hata wenzetu. Tukampigia wa kwanza alikuwa ni mwenyekiti kijiji Mbatamila.
Jamani, wale watoto waliopotea, tuna picha fulani imetushinda. Tumeona sehemu fulani kama kuna wanyama wamechimbua, tumeona shati limejitokeza, lakini tumeona mifupa pembeni, yule nyama alichimbua akaanza kula. Basi akasema kweli yeye. Basi naomba msikamate ile sehemu, hata sisi hatujagusa, ijapokuwa fimbo tu ndio liligusa lile shati. Tukawapiga na wazee, mzee baba, mzee Rugwisha Magese, baba mkubwa alikuwa tu nani Lindi huko, tukampigia. Akasema msikamate hiyo sehemu, basi naomba muendelee kutafuta hata sehemu zingine kufanya uchunguzi. Tuliendelea kwa kusambaratika mwenye mazizi mle tunafanya uchunguzi. Baadaye tulipotoka nje ya mashariki kuna Kisuguu. Baadaye mwenzetu mmoja, kijana mmoja anaitwa Kurwa, akatuita, "Hebu njoneni. Mboni mwanangu. Njoneni huku muangalie." Kweli tulipotoka kule pia tukaona nguo shuka jekundu lina ile mashuka kama la huyu mzee, lakini la rangi nyekundu nyeusi nyeusi nyingi. Nikalifahamu tulipofika kule, mimi nikalifahamu lile shuka ni la Leonard. Na mamifuko mengine ya sulfate yamewekwa nayo na vitu ndani, hatukuyachunguza. Tulishia tu kutazama hivyo tukachanganyikiwa kupiga bumbuazi. Tukarudi sasa tukaanza kuwapiga maaskari. Jamani, huku kuna tukio, kuna wale watoto waliepotea. Tumehofu picha ya kufanana kwamba labda kuna tatizo. Kuna sehemu imechimbwa, halafu tumeona mifupa ambayo hatujaiona. Wakasema kwamba basi tunaomba muje mtoe taarifa kamili. Tulirudi na mwenyekiti, tukalala kwa mwenyekiti. Kesho yake tukasubiri mnamo muda si ilikuwa saa 8 si saa 7 wakafika kweli na magari, tukaungana kwenda kwenye tukio. Walianza kufukua sehemu zile ni saa 11 yawezekana. Ndipo walipofanya uchunguzi na zile nguo kaenda kuzichukua wakazirudisha pale pale kama vielelezo.
Kwa majina naitwa Shija Lugwisha Magese Nguku, ni mkazi wa wilaya ya Kilwa Masoko, kijiji cha Likawage, kata ya Likawage. Tuliwakuta kwenye kitongoji kimoja cha Kakongo ambako kipo mashariki ya kijiji cha Mchangimbole. Kwa sababu tulikuja kama vile kwa kupeleleza, kwa sababu tukio tulivyoona kwamba watu vijana wetu wameuawa, tukaanza upelelezi wa chini kwa sababu tumeshajua kwamba hapa ni mauaji yametokea. Kwa hiyo tukisema tunatafuta ng'ombe hatutawabaini. Kwa hiyo tukajifanya kama vile ni watafutaji wa maeneo ya kukaa. Sasa kila tunavyotafuta tunaulizia kwamba kuna makambi ya Wasukuma wapi ambako ni kuzuri ili tukatafute maeneo ya kukaa. Kumbe lengo letu ili tutembee kwa wafugaji tukiwa tunaulizia maeneo na kukagua zile ng'ombe taratibu. Nilikuwa mimi na mtoto wa kaka yangu ambaye aliuawa watoto wake ambaye anaitwa ni Nhemele James Lugwisha. Sasa baada ya kuja tulishukia kijiji cha Mchangimbole. Baada ya kushuka pale tukajaribu kupeleleza kwa taratibu, kwa sababu hatutaki kutaja jina la mfugaji yoyote. Tunaulizia tu makambi ya wafugaji yapo maeneo gani, kwa sababu tulitaka tubaini kwanza upande wa mashariki ndo tuvukie ng'ambo nyingine. Baada ya kupeleleza hatujapata majibu, tukaenda kijiji cha mbele pale inaitwa nani, Gumbilo. Baada ya kufika pale tulifika katika makambi mawili. Baada ya kuulizia, tulivyofika huko kwanza tukaanza kusikiliza tetesi za watu kwamba hapa kuna makundi ambayo yamehamia juzi kati katika kijiji cha Mchangimbole, kuna kitongoji cha Kakongo. Baada ya kusikia kwamba lipo katikati ya mashamba, ndo tukarudi kwenye kijiji cha Gumbilo, tukarudi hapa nani Mchangimbole. Baada ya kufika pale Mchangimbole tumejaribu kuulizia hilo kambi hatujapata maana. Sasa tukaonaje, kwa sababu hilo kambi wamesema lipo ndani ya mashamba ya watu, tusiharakishe, twende taratibu, tuna njia zinazoongoza kwenye mashamba. Tukaongoza na hizo njia mpaka kwenye mashamba, tukavuka mto. Baada ya kuvuka mto ndo tukafika kwenye hicho kijiji cha kitongoji cha nani cha Kakongo. Baada ya kufika hapo, naona tulikutana na kijana na mwenyekiti, tukamuulizia kuna makambi ya wafugaji maeneo hapa maeneo gani? Sisi tunataka tukalale, huu muda umetuishia, tunahitaji maeneo ya kukaa. Tukajaribu kumuulizia njia akatuelekeza. Baada ya kwenda tukaona jua limeenda. Nikamwambia huyo mtoto wangu ambaye ni mtoto wa kaka yangu wa baba mdogo, bwana, saa hizi usiku umeanza. Tukifika pale hata tukiwabaini wale ng'ombe hatutapata maana, huenda wakatushtukia wakawatoa. Turudi kwa mwenyekiti. Baada ya kurudi kwa mwenyekiti nikamwambia mwenyekiti, mwanzo sijakwambia ukweli, ila saa hizi ndo nakwambia ukweli. Mimi ni mkazi wa Lindi, nimekuja huku kwa tukio la kupotelewa ng'ombe, ila baada ya kuzunguka porini, hilo tukio na miezi miwili mpaka sasa na siku mbili, Kwa sababu nimeshindwa kukwambia mwanzo, sikujua kwamba hilo kambi ulionielekeza lipo umbali gani, ila baada ya kwenda nimeona lipo mbali, nimerudi kukwambia kwa sababu wewe ni mwenyekiti, unaweza kutunza hiyo siri nitakayokuambia. Na barua hii kwanza isome. Baada ya kuisoma hiyo barua akaniambia pole, nikasema asante. Ila baada ya pole hiyo kuna vijana wanne hao nao waona wamekufa. Kwa hiyo hilo kambi unalotuambia tumeshindwa kufika saa hizi tukalale pale, huenda tukawabaini ng'ombe wetu pale. Kwa hiyo tulale hapa, kesho ndo tutaongoza na hiyo safari kwenda kufika hilo kwenye kambi hilo. Mwenyekiti hajatukatalia, akatupokea vizuri tukalala. Baada ya kesho yake muda ya saa 12 tukaongoza na mtoto wangu tukaenda paka pale kambini. Kwa kweli ramani aliyotucholea tukaenda paka hapo paka pale kambini, tukakuta vijana wanakamua. Tukawaulizaje, jamani, kuna ugali, tuna njaa kweli, tumeshusha ng'ombe kutoka Dodoma, ila tumeshushia pale Mchangimbole mnadani, wametukimbia tukiwa tumefika kwenye mto ule wa mashariki. Kwa hiyo tunauliza labda huenda mmewasikia haya maeneo. Wakasema hatujawasikia wale ng'ombe. Aha, kumbe maana tunavyouliza hivyo tunaangalia na ng'ombe. Tukawaona wale ng'ombe. Baada ya kuwaona wale ng'ombe tukawaambieje, jamani, pikeni chakula, tuna njaa sana. Sasa jinsi huyo mtoto wangu nikamwona nani imempanda kwa ajili ya kuwaona wale ng'ombe, sijui na uchungu wa wadogo zake. Nikawaambieje, jamani, hebu tupeni chakula ili tule haraka tuwawahi wenzetu, ili maana yake nimtoe pale nikamsihi ili tuweze kupigia nani askari. Baada ya kutoka pale tumekula, tulivyotoka nikamwambia mtoto wangu, acha gazba, tulia, hawa ng'ombe tumewapata, kwa hiyo tukienda haraka wanaweza kutoroshwa. Akarudi pale. Baada ya kurudi na mimi ndo nikaanza kutoa taarifa. Baada ya kwenda kwenye mtandao pale nimekaa karibia ya masaa mawili, maaskari ndo wanakuja. Baada ya kufika pale wameniuliza, nimewaeleza. Baada ya kueleza wakasema sasa saa hizi tukifika na sisi watatukimbia, na vizuri tuwakute wale vijana tuwakamate, ndo ushahidi watatueleza mengine.